Wafanyabiashara. Kesho kutwa Jumatano nimeitisha hicho kikao kikubwa cha kufanya mapitio ya changamoto zenu zote, matatizo yenu yote, kero zenu zote, na nimeuagiza uongozi ulete timu ya wafanyabiashara kwa uwakilishi kwa sekta, wanauza nguo, furniture, vyombo vya ndani vingine, electronics na vitu vingine, magari na kitu, kila kitu. Tukutane na Utogolo. Jipangeni, leteni watu wenu. Sisi serikali tuko tayari kuwasikiliza. Haya mlioyasema mengi, mlisema ni machache, na mimi nakubaliana na nyie, mje mtuambie. Mimi nakuja na mawaziri biashara na fedha, nakuja na timu ya TRA, mkuu wa mkoa atakuwepo na wawakilishi wengine waje, nakuja nimekamilika. Tunataka tuondoe tatizo na changamoto za wafanyabiashara Tanzania. Leo nawaomba sana sana, na ombi hili nilikuwa nalisikiliza vizuri swali alilouliza Mheshimiwa Rais. Umelisikia hilo? Umejipangaje? Nikamwambia mama, nimekusikia. Naomba niwasihi mkubali ombi la serikali, fungueni maduka, fungueni maduka. Nina sababu. Naomba sana mrudi mfungue maduka, hata sasa hivi mkiweza, fanyeni hilo, wateja wapo. Na sababu mbili. Moja, Kariakoo ni soko la kimataifa, tusije tukawapoteza wafanyabiashara kutoka nje kwa kuona kwamba Tanzania ni sumbufu. Mbali ya usumbufu anaopata huu, tunashughulika ndani kwa ndani, lakini waje wanunue warudi. Haya mengine acha tushughulike ndani. Mbili, tunajua kero hizi zinafanywa na watu wetu, tuwapa dhamana, tuachieni. Viongozi wetu watatuambia, tutawashughulikia tutakapombaini kama mmoja, wawili, watatu wanafanya hayo. Mheshimiwa Rais kwa msisitizo wake, na mimi namjua, niko naye, najua nimehudhuria vikao vyake vingi, anataka kuona Mtanzania aliyeamua kufanya shughuli yoyote ile, biashara, kilimo, kuwekeza kwenye viwanda na maeneo mengine kwenye madini, afanye kwa uhuru mkubwa akiwa ndani ya nchi yake. Kwa wasihi tena viongozi, niwaombe pale nilihofu kuwaambia, nilihofu pale ningewaweka kwenye dilema. Najua watu wangesema si mmekutana nyie mnakunywa chai huko, hakukuwa na chai huko. Lakini leo muda huu tunazungumza tukiwa na hawa waliowaamini nyie kuwasiliana na serikali wakati wote. Naomba sana viongozi mridhie, tufungue maduka hata kama ni sasa hivi, na mkeshe usiku mzima, fanye biashara, watu waje hapa wafanye manunuzi usiku mzima. Na huko nyuma tulishaagiza soko la Kariakoo lifanye biashara masaa 24. Kama unavyoona maeneo mengine tunakwenda huko watu wafanya shopping na usiku. Mmewasahau wafanyakazi wa umma kwamba mchana kutwa anakuwa ofisini, hana muda wa shopping. Shopping yake ni kuanzia saa 12 jioni kwenda mpaka saa 7 usiku huko. Mmewasahau wafanyakazi, nao pia wana mchango kwenye, wanahitaji bidhaa zenu. Watawakuta saa ngapi? Wapeni nafasi na wasisi. Narudia tena, mkubali kurudi ndani ya masoko. Fungueni maduka yenu. Matatizo yote tunayajadili kesho kutwa hapa na Utogolo Jumatano. Ningeweza kusema kesho, lakini Mheshimiwa Rais amenituma kumwakilisha kwenda kumzika kiongozi aliyehudumu kwenye nchi hii, Mheshimiwa Membe, ambaye ametangulia mbele za haki. Acha nitekeleze agizo hilo ambalo pia ni la kibinadamu. Kama serikali hatuwezi kuonekana pale, hatutaeleweka. Yule amekuwa waziri kwa miaka mingi sana, ana mchango wake, amekuwa mwakilishi wa wananchi kwenye nchi hii, na kila mmoja hapa atakuwa ameguswa kwa namna yake. Lazima tumsindikize kwa heshima zote na serikali iwepo. Mimi ndio amenituma, acha niende kesho asubuhi. Ilikuwa niende saa hizi, nimesitisha. Naenda asubuhi nazika na kurudi Jumatano saa 4 na Utogolo. Tuzungumze Tuwasikilize, tutatue matatizo, hakuna kitakachoshindikana. Serikali ya awamu ya sita iko pamoja na nyie. Dr. Samia oye! Kariakoo oye! Biashara oye! Naona na wakina mama siku hizi mnafanya biashara, wakina mama mpo? Wakina mama mpo? Endeleeni kuchapa kazi, endeleeni kuchapa kazi. Kazi ndio msingi wa maisha, kazi ndio uhai wetu, na sisi tunawatakia kila laheri. Fanye biashara, faida ya kutosha. Uongo tutaombana soda mtaa moja moja. Naamini tumekubaliana katika hili kwamba tunakutana kesho kutwa kujadili yale yote, lakini kwa haraka haraka tumesitisha hayo mambo matatu: kamata kamata zisizokuwa na uhakika zinazosababishwa na task force isitishwe, isifanye kazi hiyo. Mbili, ule usajili wa ghala mpaka tuje tuelewane namna mzuri ya kufanya, na tukiona haina maslahi sana tutaondoa, tukiona ina maslahi tutaelimishana, ili tufanye kila mmoja awe radhi, mlipa kodi afurahi na wewe mkusanyaji uweze kufurahi. Kukusanya tu unakusanya tu kwa mbinu mbalimbali kama alivyosema mwenyekiti, mpaka damu inatoka. Hiyo philosophy sio ya serikali yako. Hilo na haya mengine tutaendelea kuyashughulikia. Kesho kutwa mtajua kwa upana nini tumekifanya, maamuzi gani tumeyafanya. Lakini naomba tena nirudie tena kuwasihi, endeleeni na biashara, fungueni maduka yenu, fanyeni biashara, anzeni hata sasa hivi au kesho asubuhi, ili mradi ujumbe huu unawafikia na mataifa nje, wanunue tiketi waje Tanzania kufanya biashara, mpate fedha, ili pia mzunguko wa fedha uendelee hapa Tanzania na kuanzia hapa jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naamini kwa kauli hii na ombi hili kwa Watanzania wenzangu hawa watakuwa wamenielewa, na dhamira hii ya serikali yetu hii inaongozwa na mama yetu, kwa dhamira yake, maelekezo yake, sisi huku chini tutasimamiana wala ambao hawataki kusikiliza maelekezo ya kiongozi wetu, ikiwemo na kodi hiyo ya miaka 5. Tutaangalia alitamka mwaka gani, tutarudi nyuma miaka 5 huko nyuma, sio leo, kuanzia siku alipotamka. Maana kuanzia unapotamka ndio utekelezaji. Kwa hiyo tutarudi nyuma tena, nyuma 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 mpaka miaka 5. Haiwezekani mfanyabiashara wa Kariakoo barua rais au anamuonyesha mtu wa TRA. Hiyo ni dharau. Kwa hiyo watu wa TRA msidai barua tena. Msidai barua. Rais hawezi kuandika barua. Rais huwa haandiki barua. Ataandika barua ngapi? Makamu wa rais haandiki barua, ataandika barua ngapi? Waziri mkuu haandiki, ataandika barua? Haiwezekani. Kila agizo ni kutekeleza. Naomba nirudie tena kuwasihi, endelee na biashara. Mheshimiwa mbunge, najua una la kusema, basi karibu. Asante sana.